Kaunti ya Nyeri. Mahakama ya Nyeri imewaruhusu polisi kumzuilia mshukiwa John Muriithi kwa muda wa siku 21 huku uchunguzi ukiendelea kuhusu mauaji ya kikatili ya Joy Kanini Gathu. Katika uamuzi uliotolewa na hakimu mkazi mwandamizi Mary Gituma, mahakama ilizingatia maombi upande wa mashtaka pamoja na hoja za utetezi wa mshukiwa. Kupitia kwa Sajini Roda Nzioka, polisi walikuwa wameomba mshukiwa azuiliwe kwa siku 25. Polisi bado wanaendelea na msako wa kutafuta kichwa na shingo ya marehemu ambazo bado hazijapatikana, na wametoa wito kwa Muriithi kushirikiana nao ili kusaidia kupatikana kwa sehemu hizo za mwili. Uchunguzi huo pia unahusisha washukiwa wengine wawili wanaodaiwa kushiriki katika uhalifu huo. Muriithi alikamatwa siku 3 zilizopita baada ya kutoweka kwa takribani mwezi mmoja alipokuwa akidaiwa kujaribu kutorokea nchini Uganda kupitia eneo la Timau, kaunti ya Meru.
Such as interference with witnesses, recovery of some evidence, medical and forensic examination. While the Constitution does protect the respondent's right not to be held unnecessarily and to a speedy trial, the same Constitution does protect the right of the deceased to justice, considering the nature of the offense being investigated and the investigations need to be thoroughly done. In order to mount a case, I will allow the application. However, the period of extension will be 21 days.
We call upon them to fast track on the DNA test and results so that the family can be able to bury their kin. They have informed us that the suspect will lead them to the missing parts of the body, which we hope they will find so that the victim can be able to be buried in a dignified manner.
Mwezi mmoja ambao tumekuwa na wakati mrefu sana. So I believe ya kwamba wakifanya uchunguzi kwa haraka itakuwa bora, ndio familia iweze kupumzika na kuendelea na kupona.